SENIO Dave TV. With a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. SENIO Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every
Yes, my great fans, good afternoon, good evening. Mko aje my fans? SD yuko salama, niko best na sukuma tu. Najituma tu hata kama changamoto hapa hivi ziko tu kibao. Lakini tunashukuru Mola kwa sababu ya hii wakati ambao ameweza kutupatia, si ndio? So my fans, natumai mko salama. Mimi kwangu niko salama, my team pia wako salama. Hakuna bwebwe, hakuna cheche, eh? Ni kujituma tu na kujaribu kuona kama tutaweza kufanikiwa maybe kumpata ndugu yetu Charles. Yeah, so kabrief kidogo tu my fans, nilikuwa nataka tu niweze kuupdate ya kwamba jana mambo ilienda venye ilitaka kuenda. I hope watu wenye walikuwa live mliweza kusikia what happened. Mimi nilienda kuwekewa mafuta na hata in fact gari bado haijatoka pale. Mimi sijui ni setani mgani, lakini nashukuru Mola kwa sababu yote yatawezekana, kwa sababu wakati nilikuwa naenda pale nilimwambia niweke 2000, yeye akaniwekea 8000. Alafu wakaanza kunitusi. Hiyo hata ndio iliniumiza sana, wakaanza kunitusi. Na wakati walianza kunitusi wakaniambia mimi ni mwizi, yani kaitwa matusi tu yeyote pale. Na pale ndio walianza kusema kama sitalipa hiyo pesa ya mafuta nisitoe gari hapo, na mimi nikasema ni sawa. So mpaka wakaanza kunifukuza pale soja, si unaelewa masoja tu hao masoja. Wakanifukuza pale, nilikuwa nanyeshewa tu pale. Hata Mungu ni mwema kwa sababu my fan mmoja aliweza kunipigia simu huku Kitui akaniletea hii shati. By then yeye amenibaia kwa sababu alikuja kuconfirm what was happening, si ndio? Yeah, na then pale guys, kumbe waliniwekea diesel. So mi wakati niligurumisha gari kuenda, gari ikazima. Gari kuzima, nikasikia kuna filters inataka zenye ziliharibika kwa sababu ya gari yangu ni petrol, waliweka diesel. Sikuwa najua hii maneno inaweza fika hapo, but hizo vitu inahitaji nimeandikiwa na mechanic, ni vitu zinarejea around 50,000 na mimi sina. But nikasema gari wacha kwanza ikae pale petrol station, yote yatawezekana, tutatoka tu huko, hata hizo filters zitapatikana, hizo vitu imeharibu, anga sijui ya combustion and whatever. So yote yatawezekana katika jina la Yesu Kristo. So my fans, na hapa ndio mimi nilikuwa na stress asubuhi kwa sababu nilikuwa najiuliza gari imekaa imeharibika, hatuna pesa ya kukaa, tunakaa sijui aje. Na hapa ndo tukajaribu kuongea na Mafi Ngumu, nikamwambia Mafi Ngumu, tafadhali, kwa sababu umeona venye kumeenda, nisaidie tu nipate Charles. Na hapa ndo amesema yeye ako ready kutuanzisha mission ya kwenda kutuonyesha kwenye Charles yuko, si ndio? So guys, nikiwa nimesimama hapa, siyuko peke yangu, tuko na Pastor, tuko na Mafi Ngumu, tuko na Frederick. Bravo ni yeye tumeacha kwa ile gari akiangalia for the security wise, na tuna hope for the best, si ndio? So my fans, kufika hapa tuna hope tutaweza kumuona Charles kulingana na vile Mafi Ngumu anasema, although ako na tumalingo kidogo, kama saa hii director unaweza mulika, anatesa tu pastor, ashida ya kifua toa. Unajua hii ndio inakuanga shida ya wazee, eh? So unapata ni tumalingo tu mpaka tunashangaa what is happening. But guys, tuna hope for the best na tunajua yote yatawezekana katika jina la Yesu Kristo. Ama ni aje my fans? Ya yote yatawezekana katika jina la Yesu Kristo na tutaweza kumpata ndugu yetu Charles, si ndio? So my fans, I think ile kitu nitafanya, nitasonga pale at least waweze kutusalimia na tuweze kujua the way forward. Yes, tutaona venye itakuwa. Director Elvis ni yako behind the scene. I think ako salama. Pastor, yaji?
Poa sana.
Ise naona ako mbali bana. Huyu mzee ni nini anatutesa hivi? Eh?
Ndio maana nilikuwa namkaribia.
Eh.
Unajua sahii simu hatutakubali apige pige, sababu hata hii alama uligwarwa kabisa.
Eh. Yes. Sabona anatutesa hivi. Eh, man. Najua hata gari iko tu huko garage. Lakini si uliniambia yote yatawezekana.
Kila kitu itakuwa sawa.
Na Mungu anajua ni kwa nini tupitie haya. Ama ni aje?
Ni hivyo tu.
Mungu anajua ni kwa nini anatupitishia haya yote na yatawezekana.
Yeah, hapo. Amen.
Habari zenu? Yes.
Mzee, ni aje? Kuna shida? Eh?
Hakuna shida. Unasema aje?
Yes, kwaje?
Niko poa.
Sisi tunagoja your feedback. Naona DC yako hapa man. Mbona unatuacha na madharau unaenda?
Na madharau aje? Nilimkawacha na madharau aje? Silikuwa na pasta?
Mbona unajitoa tu kwenye watu wako? Unajua hiyo ndio swali. Ndio maana nilikuwa nakufuata polepole. Unaona, nilikuwa naona
So umemfuata sana.
Hapana. Mimi si nilikwambia sitaki mambo ya nani ya DCI.
sasa DCI si amefanya nini? DCI alikuwa pande ile ingine.
Na unaona anatoroka kutusaidia.
Sawa.
Ni aje ndugu yangu?
Wewe sasa nilikuambia, sikia
Mbona huyu mzee hapa?
Eh?
nikwambie.
Eh? Eh.
Kuna ule mzee ule tulikuwa tumepeleka Charles.
Mzee, unajua hatuwezi kaa hivyo venye anataka.
Kuna mzee
Hataki nini?
Nasema hataki mambo yako.
Nataka mambo ya nini?
Unajua lazima nani pia akae tu na sisi kwa sababu for security reasons.
Ni nini nataka kufanya yenye hataki nisikie?
Na si, security si inawekeangwa watu kule kando. Kwani inawekeangwa watu nini?
Hapana. Sasa unaona huyu jamaa hajakuchapa.
Eh.
Eh? Si ako tu hapo, yeye ako tu na upande nini yake. Hebu tuambie tu bwana.
Kuja nikwambie.
Mbona hutaki kutuambia pamoja tukiwa na hawa bwana?
Nilikuambia kuna mtu tulikuwa ule mzee tulikuja huku akani connect niende kwa kupeleka nani Charles.
Eh.
Na ndio nilikuwa nakwambia, unaona mahali tulikuja pale asubuhi tukashukia pale.
Hey, Mr. Bravo.
So ni hapo tena tunarudi.
Hapana, tunaenda hivi, kuna mahali tutaingilia, nitakuonyesha.
Na ulikuwa unapigia nani simu? Unajua nimeona ulikuwa umekwama kwa simu sana. Ni nani huyu?
Sasa si lazima kama line nililiplace jana sana, hata niliplace na ni ya mtu, si hao walichukua simu yangu ile ingine, nikachukua hii jana ya kulipia ile ngiri 1,500 ulinipea. Eh.
Sasa umesema tutaenda?
Twende tumwangalie pale kwa nini huyo, sababu yeye ndio ako na
Eh. Eh? Eh. Wacha tu yeah.
Sasa niulize pastor. Mbona ana behave hivi? Ama ni aje?
Anasema hataki huyu jamaa karibu. DCI lazima kuwe tu, hakuna otherwise.
Eh. Anakutesa juu tuko kwao. Ama
Eh. Sa DCI akiwa huku uko pande ile, akirudi huko ni
kuna vitu
Eh.
mi huyu jamaa mi simsikii vizuri huyu, na utakuja tu kuniambia huyu jamaa sio mtu mzuri,
Si mtu mzuri.
sio mtu mzuri.
sio mtu mzuri kwa nini?
Kwa nini?
Eh?
Sio mtu mzuri kwa nini?
Hivyo tu, unajua damu yangu na yake tu zilikataana hivyo tu.
Hampatani.
Hapana, zilikataana kabisa.
Eh.
Unajua kuongea ukweli ni kitu mzuri.
Sasa tunaenda hivi ama hivi?
Eh?
Tunaenda aje?
Si tunaenda hivi?
Na unaenda ni kana kwamba hutaki kuenda.
Hapana, kwani
Eh?
unataka niende nikiwa nimekimbia?
Where is Chao?
Eh?
Eh?
Unaenda ni kama kana kwamba yuko hapo.
Sini, wacha nikwambie, hii sufuria venye ulisikia nikiambia Bravo, hii sufuria ni yangu. Na saa hii huku sio huko mlikuwa mnanikimbilizia huko ati nani ananifanya fanya hivi. Sawa?
Tena umeingia maringo tena, si tuende tu pole pole.
Eh?
Unajua ukisema sijui hapa sio mahali pa sijui
Sio mahali tulikuwa huko nini.
hapana.
Mlikuwa mnanikimbiza kimbiza huko.
Eh.
Ah.
Kwa hivyo sasa hii unaona uko na authority mingi ama unamaanisha nini?
Ai? Eh?
Aha.
Unaona uko na nguvu mingi ama
Si nguvu ziko. Eh? Nguvu ziko. Kwani
So huku ndio kwenu sasa.
nguvu ziko sababu si wewe uliniambia Yesu ana nguvu sana. Kwa Mungu ako na nguvu, si ndio?
Eh.
Si hiyo nguvu sasa ndio ziko.
Sio ya giza.
Hapana.
Na mbona hutaki
Na umeanza kuchota na hawa jamaa tena, umeanza kunigeuka hata wewe.
Hapana, si kugeuka, ni kwamba naona unamwambia huyu hapa sasa tu mara wewe hawezi fanya sijui venye ulikuwa unafanya.
Eh. Eh. Mm.
Eh.
Hapana, si unajua kule walikuwa wananipeleka mbio sana hawa jamaa.
Mm.
Walikuwa wananipeleka mbio
Mm. Mm.
Oh, melon yenye tumekula.
sana.
Tukulipa.
Ulikula melo?
Tulikuwa tumekula hapa.
Hmm? Unaona sasa? Sasa
Mm.
unaona huku?
Mm.
Unaona huku?
Mm.
Hii sasa ndio territory ya kwanza.
Yenu.
Si yetu,
Mm.
yangu.
Sasa wewe ndio ulikuwa unatawala hapa.
Hapa si hapa hawa wananijua. Si niko na kabiashara pale juu.
Mm.
Kuna kabiashara niko na kenyewe pale juu.
Mm. Mm.
Unajua saa ingine kuna wakati inafikanga.
Mm.
Unaona venye nilitoka hiyo mambo za nini.
Mm.
Sasa asingekuwa na kabiashara ka nini.
Mm.
Anasema ni wapi?
Anasema first territory ni hapa. Mwenye alimconnect. Sasa ni kama hapa bado hakuna Charles.
Nini alimconnect na nini?
Si ulituambia tukifika huku na tuonyesha Charles.
Nini
What is happening?
Sasa wacha nikuulize, mtu anaendanga hata ukiweka mwanamke mimba haingiangi hivyo.
hey, tena wewe umeingia mambo ile ulikuwa unasema.
Unaendanga sikia, hapana, wacha nikwambie, hiyo ni kitu naeleza, najaribu.
Unajua sasa hii tuko kwa mission inafaa hata lugha yetu inakuwa ya Mungu.
Sasa mnataka ni
Wacha nikwambie one thing, eh. Si unaona jana venye tulilala? Tulilala vibaya sana. Ni kweli? Mimi unajua nimelala kwa gari.
Sasa hapo
Saa hii sasa ni saa ingine. Tumeshinda from the morning. Unashinda ukisema hutaki kuona DCI. Unataka arudi ama utampea fare ya kurudi. Then sasa saa hii inaenda kuingia usiku.
na sinaenda si ndio tunashughulikia
Tunalala wapi?
Sawa, tuende.
ama munichome?
Twende bwana.
Si ulisema unaweza nichoma?
Ah, twende bwana.
Naweza kuchoma.
Saa hii huwezi.
Hapa na muzi.
Saa hii siwezi.
Hapana.
Sawa, wewe tuende.
Ah, twende.
Sisi tunataka chai.
Eh.
Na ndio tumetoka pale utuonyeshe, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo mambo ingine sijui ya kuongea nini na nini.
Mm.
Hiyo wachana nayo. Umesema hamtaki, nimekupea nafasi, wewe tembea, nitakufuata tu pole pole, sina shida.
Very bad. Sawa. Bora tukupate.
Na unajua simu yangu walikataa nao. Wakati walinipatia iliharibiwa. Si uliona venye ilikuwa? Walienda kuchokoranisha na ni senior akiwa na huyo jamaa. Sasa yeye anapeleka simu yangu na huko. Mi saa hii unaona simu venye pali nini?
Sasa sini aliharibu simu yako.
Akiwa na huyo. Sijui alikuwa anafanya nini.
Wakawa na DCI.
Ah.
Huku ni wapi?
Oya, Zai.
Huku ni wapi?
Ako wapi mzee?
Mwaba dumuzoma muzoma mamu.
Oh, eh.
Oya, ni aje?
Niko poa.
Eh. Mzee ako wapi?
Si mimi.
Eh. Nasikia ama ni yako hapa kwa bafu.
Eh?
Ama ni yako hapa kwa bafu.
Ah, mzae pia ni huyu.
Eh. Sawa, acha tukuje. Twende pale nani sina.
Niko mimi wawanjile.
Mchungaji, shuka.
Kwa nini nafanyika?
Eh?
Unatoroka?
Ati natoroka?
Eh.
Natoroka aje? Sasa si tulikuwa tunauliza huyo nini zai, sababu yeye alikuwa anakaa hapa, huyo alikuwa connected, hata kijana yake ndio huyu. Wewe Mbazenga, ni aje? Si nini ukamu nikuulize kiasi? Eh? Tunaenda wera? Si unakuulizia tu hapa. Eh? Eh. So tu mzee ako wapi?
Kama mlielewana bwana ili
Unaona zile ni ngapi? Unaona zile ni ngapi zinatuangalia? Huku kunatokanga moto. Unaona ni ngapi? Ah, mchungaji, unaona zile ni ngapi?
Ngapi?
Unaona tuko watu wangapi? Eh?
Mtu kwa ngapi aje?
Angalia hizo ni ngapi nini?
Hizo ni zenu.
Si zetu, si nilitoka huko nani pasta.
Huko ni wapi?
Eh?
Hapa ni wapi? Charles yako hapa.
Si nilikwambia huyo mzae mwenye anaishi hapa ndio alikuwa ameniconnect na huyo mtu.
Si ndio ule enda uongee naye.
Ama ni huyu?
Si ameniambia anakuja. Si ameniambia
Ama mlielewana nao wote.
So mwenye alikuconnect hapa, mwenye ako hapa ni yenye alikuconnect kwenye Charles yako.
Si unasikia nikwambia.
Kwani hujui kwenye Charles yako wewe?
Sasa sinakwambia, unajua sababu tulikuwa watu wengi, si ndio?
Mnajua huyu?
Mwanangu huyo.
Si unauliza huyu mzee ama unauliza nani?
Siuende wewe naye hata.
Aniaje mzae?
Neza
We museo.
neza majo.
Enda tunene na ninene naku kuhusu kila kimwana. Kila kimwana tatwaie vala vandu.
Kimwana tena.
Kila tatwaie vala vandu.
Ah.
Kila taetie kitawa Charles. No kikwate.
Charles. Iki baki.
Kimwana tatwaie vandu kikaithasia.
Ai ai lazima hiyo.
Eh?
Chekala wa kana.
Taina mzae twaitokie vaa. Na iwe wanidirectire vandu. Eh.
Kita ngwa Yakabe kimwana tatwaie vandu ndiwa ni bakuli.
Eh?
Kana ni baba wangu kwanza. Tite
Ah. Angi
Pandu bakana wamuwite baba kana wangu.
ndweke imanya kana tikialiu. Sasa
No.
eh?
No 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 no.
Eh?
No no mwana no ende.
Eh.
Na gumya Mungu kana.
Kwa ndweke ambo kwikali ambo tila kana tunene. Sasa mzee anasema kwanza ati anaona mtu anamwangalia na ile jicho akate kwanza. Sio umesikia?
Tukati ile.
Wacha kwanza akati ndio tuongee ndio.
Hapana, aendelee na kazi yake.
Sasa huyu sisi tumetoka mbali. Na huyu alisema alikuwa anaishi hapa na kuna mzee anajua.
Na sio
Na huyu mzee anajua kwenye Charles yako. Ni wewe mzee ama unahumjui?
Huyo Charles mimi ndio simjui.
Wewe tunataka Charles bana.
Huyo Charles.
Na huyu unamjua?
Huyo namuonanga lakini hatujawahi.
Ushaifanya biashara na yeye wewe?
Hapana.
Sasa hata huyu Charles haumjui kabisa.
Awe
Kwa hivyo mzee hayuko.
Wazee walihama hapa wakaenda. Kuna yule mzee macho nne alikuwa huko kitambo.
Eh.
Eh, alienda.
Na huyo mwingine, huyo mzee mwenye alikuwa anakaa hapa.
Wazee wenye walikuwa hapa walihama.
Ah, walihama. Kuna wawili walihama.
Eh.
Mmoja alikuwa anakaa hii ilibomoka, mwingine ile pale ndani.
Eh. Eh.
Na wakaenda.
Oh, hii ilikuwa hapa ilikuwa na nyumba
Ah, hii nyumba zilikuwa zinatoka kule hivi.
kutoka juu.
Na ni kubomoka tu.
Mm.
Huyo mzee.
Zikibomoka unahama.
Ah, lakini imefika mwisho sasa hii. Hii inaundwa tu.
Oh.
Mm.
Huyo mzee alikuwa hapa alihama, alikuwa anaitwa Musyoka, huyo alihama.
Mm.
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt.